Lakini si aliingia kwa nyasi? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nilikuwa nimempangia kama angejaribu kufika pale angekiona. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Nafikiri alijua akatoroka mapema, kwa sababu nilikuwa nimempangia maswali hivi. Huyu mtu ametusumbua. Wale kwanza, wale wa KEMSA waliiba pesa yetu bilioni 17, marafiki zake na washirika wake, ambaye rais alituambia baada ya 21 days watakuwa wamepelekwa kotini. Leo ni miaka 3 hawajapelekwa kotini, kwa sababu ni watu ambao ni wa hapo karibu karibu. Nilikuwa nataka kumuuliza Bwana Kitendawili, wewe ambaye mlituibia pesa ya wagonjwa, mnataka kuendesha Kenya namna gani? Akasikia iko maswali ya KEMSA, akaingia kwa kichaka, akatoroka. Nilikuwa namngojea hapo nimuulize mambo ya state capture. Yeye ni candidate ya wale watu ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya. Anaweza kupeleka Kenya mbele namna gani? Anatuongelesha mambo ya ufisadi. Yeye ndiye anaendesha laundry ile kubwa Nairobi. Wakora wote, wezi wote wanaenda kwa ofisi yake, wanatoka wakiwa wamesafishwa. Mimi nataka nimuulize, wewe unatudanganya mambo ya ufisadi. If there is a corrupt leader in Kenya, ni huyu Kitendawili, kwa sababu yeye ndiye anasafisha wale wameiba pesa ya wananchi. Ni kweli ama si kweli? Akasikia iko mambo ya state capture, akaingia kwa msituni, akatoroka. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi. Alafu ati akasema ati hakutaka kuja kwa hiyo debate kwa sababu hataki ati ako na shida na mimi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si hiyo debate wa Kenya karibu milioni 40 walikuwa wanangojea kuangalia? Si hata nyinyi mlikuwa mnangojea? Hata kama Kitendawili ako na shida na mimi, si angekuja kuongea na nyinyi? Ama namna gani? Kwa sababu hiyo debate ilikuwa inangojewa na Kenya. So Bwana Kitendawili, sema haukukuja kwa debate kwa sababu ulikuwa unaogopa maswali na hauna agenda. Kweli ama si kweli? Wacha kunitumia kama kisingizio. You didn't have a plan. Kama ungekuwa na mpango ungekuja kueleza hawa wa Kenya. Na unajua ile tibi yako na Tialala, wa Kenya hawawezi kukubali. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si ule Kitendawili ametoroka? Na ametoroka ati ametoroka William Ruto kwa sababu ya maswali. Mimi nauliza nyinyi sasa, mtu ya kutoroka mwenzake atawezana na Al-Shabaab? Mimi nauliza nyinyi, atawezana na Al-Shabaab ya hii dunia? Kenya hii saa hizi vijana milioni 5 hawana kazi. Watu milioni 15 wako kwa CRB, wako na madeni. Bei ya unga 230. Bei ya mbolea 6500. Hiyo matatizo yote, ule mtu ya kitendawili mkipima anawezana na hiyo kazi? Anawezana na hiyo kazi? Kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Tuko pamoja? Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, unajua rais, sisi ni watu yako, hauna watu wengine, na hakuna mtu kati yetu amekutukana. Wale walikutukana ni kina Joho, wale walikutukana ni kina Babu Owino, wale walikutukana ni kina Mohamed Junet. Wao sasa ndio wanajifanya ndio marafiki wako. Siku ile ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, sisi ndio tulisimama na wewe. Kitendawili hakusimama na wewe, Junet hakusimama na wewe, Joho hajawahi kukupigia kura, wale Babu Owino hawajawahi kukupigia kura. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tunamwambia rais, please, tunakuheshimu, wewe ni rais wetu, sisi tulikupigia kura, lakini ati kutuambia tupigie kitendawili? Hapana, hapana. No, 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 no. Hapana. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Yaani mnataka kuniambia watu wa Nyeri? Lakini hata naye Uhuru saa hizi saa zingine ako na mchezo. Honestly. Yaani watu milioni 10 tulisimama na yeye 2013, tukasimama na yeye 2017, tumefanya hii kazi yote. Ati anasema hakuna mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 10. Mpaka anaenda kukodesha mtu ya kulala, mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Hiyo tumekataa kabisa. Ama mnasemaje? Si tumekataa mtu ya kitendawili? Kitendawili hana agenda, Kitendawili hana plan. Mimi nauliza nyinyi, Si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta? Si tumejenga barabara hata hapa Nyeri kilomita karibu 500? Si tumeunganisha stima watu karibu 150,000? Ni kweli ama si kweli? Tumejenga Technical Training College sita mpya hapa Nyeri, ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya kitendawili ambayo imeonekana hapa Nyeri iko wapi? Iko kazi yote amepanga? Hata siku ile alikuwa prime minister, kuna kitu alipanga? Sasa mtu ambaye hajapanga akiwa kijana, akiwa hapo amefikisha miaka 80, saa hii ndiye atajua kupanga vile Kenya itaendelea? Hapana, hapo hapo Uhuru umetuangusha. Hapo hatukubaliani na wewe. Kitendawili ni mtu ya kupelekwa nyumbani. Na ni mzuri, juzi rais amesema ata handover kwa yule mtu ambaye amechaguliwa na wananchi. Hapo tuko sawa, si ndio? Si nyinyi ndio mtaamua? Zamani walikuwa wanatuambia ya kwamba ati deep state ndio itaamua, ati na system ndio itaamua, lakini sasa wamekubali raia ndio wataamua, si ndio? Na ametuambia yule mtu ambaye hatapata aende nyumbani na Uhuru Kenyatta, si ndio? Sasa bwana Kitendawili, umesikia? Using'oe reli, usipange fujo, usipange maandamano, usipange kujiapisha. Tukikumalizia asubuhi, enda nyumbani vile rais amesema. Ama mnasemaje Nyeri? Ama mnataka huyu mtu apange tena mambo ya kung'oa reli? Si huyu mtu aende nyumbani? Aende nyumbani, sio? Nasikizeni watu wa Nyeri, wacha mimi niwaulize. Wacha mimi niwaulize. Eh? Si huyu mtu ametusumbua sana jameni. Alihangaisha Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza nini, mpaka Kibaki akaenda retire. Ndio huyu amekuja akaingilia serikali yetu mlango ya nyuma, inaitwa handshake. Amekuja kukoroga ile serikali yetu, Big Four imepotea. Bei ya unga 230, bei ya mbolea 6000. Ni kweli ama si kweli? Siku hizi Uhuru hajui hata nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Imagine saa hii Uhuru anafikiri sisi ndio maadui wake. Ati kina Raila na Junet ndio marafiki ya Uhuru. Si ni maajabu? Ni maajabu ama si maajabu jameni? Si amekoroga mtu yetu huyu mtu ya kitendawili? Si mulisikia hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake, amemhangaisha mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Imagine mtu ambaye umemsupport 10 years. Alafu anakuja kumwambia Kalonzo, "Wewe Kalonzo, jina yako ni nani? Enda fanya interview." Kalonzo ameenda interview. Ati ya running mate. Kalonzo ameenda hapo interview, ehe, jina yako Kalonzo Musyoka. Ehe, uko na kitambulisho? Eh. Hii ni madharau, si madharau jameni? Mnataka huyu jamaa aendelee kutesa watu? Jameni, watu wa Nyeri, mtusaidie tupeleke hii mtu nyumbani. Awache kuhangaisha Wakenya. Ndio tuweze kupanga Kenya vizuri. Nyeri tutakubaliana, tutatembea pamoja. Hebu nione watu wa Nyeri wala wanasema tutatembea pamoja.